Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa wito kwa serikali kuu kukamilisha ugatuzi wa sekta ya elimu na hata kuipa serikali za kaunti mamlaka yote dhidi ya sekta hiyo hadi kiwango cha masomo ya sekondari. Akizungumza katika kongamano la ugatuzi la mwaka huu katika kaunti hii ya Homa Bay, Raila amesema kwamba serikali gatuzi zimekomaa sasa na ni sharti kwamba kuwatunuku sekta zote kikamilifu ili kuwafikia ndoto ya ugatuzi nchini, huku akiwatetea magavana wapewe hundi wakistaafu. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua na maelezo zaidi.
Huku Wakenya wengi wakiendelea kulilia uchumi hafifu, viongozi wa siasa wameendelea kujitengea makubwa. Baada ya kustaafu sasa, wanasema wanateseka, swala ambalo Raila Odinga anasema wanastahili kupata hela za kustaafu.
In Parliament, we did an amendment so that any member of Parliament who serves 2 terms is automatically entitled to a pension. Why can we not do the same thing to the governors? A governor who has served 2 terms needs to be entitled automatically to a pension. So this is a recommendation that should come from ODM.
Katika siku hii ya pili ya kongamano la kitaifa la serikali za kaunti katika uwanja wa shule ya msingi ya Homa Bay, kinara wa ODM Raila Odinga alisisitiza pia haja ya kupitiza rasmi majukumu na sekta zote kwa serikali za kaunti ili kuwezesha usawa katika utendaji kazi wa serikali kwa Wakenya.
You must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. It's a shame, because that is the work that should be done by the governor of the counties there.
Huku akielezea msimamo wake wa kupinga mgao wa fedha wa NGCDF kutolewa kwa afisi za wabunge, Raila alielezea kwamba ni jukumu la wawakilishi wadi kuwatathmini magavana na sio maseneta, akitaja kwamba hiyo ni mojawapo ya upungufu katika ugatuzi nchini.
County government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon not even governors, the chief executives of the county government.
Aidha, viongozi hao walielezea wasiwasi kuhusu rasilimali muhimu ambazo hazijatumika katika kaunti zote, zikiwa na makadirio ya miradi iliyoachwa yenye thamani ya mabilioni.
All county governments, if they can work systematically to strengthen their county statistical departments and capacity so that accurate and hygienic data can be generated so that we can have a strong basis, data-driven insights into the challenges that face all our counties.
Walipendekeza haja ya kuanzishwa kwa utaratibu wa kuzawadi kaunti ambazo huboresha zaidi katika swala la usimamizi wa taka, ikiwa mojawapo ya maswala ya kauli mbiu ya kongamano hilo la mwaka huu. Macharia Mbugua, NTV.